Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakufanya ukutane na Yesu. Kukutana na Yesu manake shida yako inatatulika, moja. Mbili, unakuwa kama Yesu. Tatu, unakutana na Yesu katika uhalisia wake. Mwanga anakutokea, inaitwa encounter. Yesu anakutokea live. Tuko pamoja? Kwa kuna vitu vitatu: aidha shida yako iondoke, sawa. Mbili, uwe vile vile Yesu alivyo, upendo, furaha, amani. Tatu, Yesu anakutokea. Tuko pamoja? Kwa unapolisoma neno la Mungu, jua hivyo vitu vitatu vitatokea kwenye maisha yako. Kuna shida zitaondoka. Tuko pamoja? Lakini pia kuna kitu cha pili, wewe mwenyewe kuna namna utakuwa kama Yesu kwenye kuongea, kutembea. Ndio maana hata Petro aliambia, mbona huyu jamaa anaongea kama Yesu? Unapomsoma Yesu unakuwa kama Yesu. Lakini cha tatu kitakachokutokea, Yesu atakutokea pia. Hiyo iko hivyo. Kwa kadri unavyozidi kukaa ndani ya Yesu kwenye neno lake, unapolisoma neno, hivyo vitu vitatu huwa vinatokea. Sasa sikufundishi kana kwamba ni story au nimesoma mahali. Nachokufundisha ni kitu ambacho kimenitokea mimi kwenye maisha yangu. Yesu anakutokea. Tuko pamoja? Sasa iko hivi, unaona jinsi unavyowazawaza, unaona namna ambavyo unafikiria, vile ambavyo unapambana na changamoto, vile ambavyo unaona, vile ambavyo unavyosema, vile unavyofanya vitu. Unahisi Yesu anafanya hivi unavyofanya? Neno la Mungu linasemaje? Waefeso 4:13-15, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote unayemwona leo aliyeokoka, tunapambania jambo moja, kuwa kama Yesu. Tuko pamoja katika imani, katika matendo, kuwa kama Yesu, roho zetu. Kuna kuokoka. Unapookoka unapewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Hiyo ni stage ya kwanza, Yohana 1:12. Lakini unapopewa kuwa mtoto wa Mungu, unapewa na nguvu za kufanyika mwana. Manake kuna kuwa mtoto wa Mungu mchanga mchanga. Ndio kweli mbele za Mungu umehesabiwa haki, lakini kuna vimatendo vinakusumbua, unawaza vibaya, unafikiria bado shetani kuna maeneo anakunyanyasa, haujatimilika kukomaa kwenye kile kiwango ambacho Mungu anataka ukomae, ufike kama vile Yesu alivyokuwa amekomaa. Sasa ili ukue kiroho, neno la Mungu lazima uwe unakula neno la Mungu kila siku. Ndio maana kwenye Petro wa kwanza 2:2 anasema kama watoto wachanga utamani maziwa yasiyogoshiwa, mafundisho, neno, kula neno la Yesu, penda kusoma neno la Mungu. Kwa kadri unavyolisoma linaanza kukujenga. Utajikuta kuna vitabu unavishinda, utajikuta kuna shida zinaondoka. Yesu ataanza kukusemesha. Kwa maana nyingine, neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukamjua Yesu kama hupendi kusoma neno la Mungu. Kwa maana nyingine tena, huwezi kuwa nabii kama neno la Mungu haliko ndani yako. Kwa nini?
Naposema nabii, nabii ni mtu anayeona vitu. Kila mtu hapa anatamani, Mungu nifungue macho nione. Mungu nifungue macho, nifunulie, nionyeshe. Sasa ili uanze kukaa kwenye kuonyeshwa, ni lazima ndani yako liwepo neno la kutosha ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa likikaa ndani yako, Mungu akikuonyesha utaona. Utaanza kuona kama Mungu anavyoona. Utaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Kwa kuna wakati Mungu atakusemesha, atakuonyesha vitu, utaona kweli anachosema. Kwa sababu gani? Mungu hata kama atakuonyesha, kama huna neno la Mungu ndani yako, utaonaje cha Mungu kama huna cha Mungu ndani yako? Hiyo ndo pointi kubwa, kwamba kama unataka kuona kama Mungu, jaza neno la Mungu ndani yako. Hautatumia nguvu, hautatumia nguvu. Ukisema Mungu nionyeshe, kausingize katakupitia, utaona kweli. Sababu neno la Mungu likikaa ndani yako, utaona. Ukisema Mungu nifunulie yajayo, Mungu atakufunulia. Wewe unafikiri labda manabii wanafunuliwaje mambo? Ni lazima uwe ni mtu wa kusoma neno. Hakuna mtu ambaye ni nabii ambaye hasomi sana neno la Mungu, kwa sababu Mungu hakusemeshi sawa, mbali na vile ambavyo neno lake liko ndani yako sana. Kwa ukitaka kumsikia Mungu sana kwenye matatizo yako, kwenye maisha yako, ingia, kaa ndani ya neno, lisome neno. Na useme, mtumishi, mbona unasoma sielewi? Nimeshakwambia neno la Mungu ni maji. Usitumie nguvu kubwa kulishika neno la Mungu. Liache, libembeleze neno la Mungu. Unalibembeleza, yaani neno la Mungu ni maji. Ukilishika vibaya linaponyoka, ulielewi, halikai kwenye akili zako. Lakini ili neno la Mungu likae kwako, unalirudia rudia, unalibembeleza, unalisoma tena. Kwa kadri unavyozidi kulibembeleza ndivyo linavyokaa kwako. Ni kama maji. Tuko pamoja. Kwa hiyo ili Mungu akutokee, watu wengi tunatamani Mungu atutokee, tumuone Mungu, ule mwanga wake, si tufanye. Hasa Mungu ili akutokee, ili Mungu aje kama mgeni kwenye nyumba yako, hodi, niko, unaendeleaje rafiki? Ili Mungu akutokee, aje kama rafiki nyumbani kwako kwenye ule umungu wake kama binadamu. Neno. Kaa kwenye neno sana, soma sana neno, Mungu atakutokea. Kuna wakati utajikuta kuna sauti utaanza kumsikia Mungu kama sauti. Na ukimsikia Mungu hautasema hivi huyu ni Mungu, unajua kabisa kwamba huyu ni Mungu, kwa sababu Mungu hachangamani na sauti zingine. Akija kama Mungu utajua huyu aliyekuwa anasema huyu ni Mungu. Kwa kuna watu baada ya somo hili mtakapoanza kusoma sana neno la Mungu, Mungu atakuja na kwambia, hasa wewe kwa habari ya ile biashara, si ufanye kitu fulani. Kwa unakuta kuna sauti inakuja kabisa na unajua huyu ni Mungu kasema. Kwa hiyo lazima utoke kwenye ule uwewe, uhame, uhamishwe na neno, uende kwenye ule umungu sasa ambao wanataka. Na ukihama ndipo utakapokutana kwenye ile lem ya Mungu mwenyewe. Narudia, binadamu tunaishi kama ule ubinadamu wetu, si ndio? Tunafikiri, tunapenda. Sasa ili utoke na ukiwa kwenye huu binadamu wako ni ngumu Mungu kukusemesha. Yaani Mungu ameshawekaga mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Ukibaki kama kwenye ule ubinadamu wako hauwezi kumsikia Mungu. Kwa lazima uhame kwenye huu binadamu uende kwenye ule uungu au uende kwenye ule ulimwengu wa kiroho zaidi, ule uungu. Sasa kinachokutoa kwenye huu binadamu wako kwenda kwenye uungu ni neno. Kwa kadri unavyozidi kulisoma neno linakuhamisha, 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 linakuhamisha. Unajikuta umekaa kama Mungu alivyo pale ambapo Mungu yupo. Hata Mungu anaposema ni rahisi. Na hauwezi ukakuta unamaliza siku nzima Mungu hajakusemesha kitu. Lakini unahitaji kukaa mahali tulivu. Soma neno mahali tulivu, kaa mahali tulivu ili Mungu akisema na wewe ujue. Sawa. Mathayo 4:4 anasemaje? Naye akajibu akasema, imeandikwa, Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo wewe maisha yako hautaki kuishi tu kimwili, hutaki kuishi kwenye mawazo yako. Unahitaji neno lingine la Mungu kujazia kwenye mawazo yako, kwamba mwanangu nenda usiende, mwanangu fanya usifanye. Utakapojaziwa na Mungu ndipo hata maisha yako yanakuwa mazuri zaidi. Kwa maana nyingine, ninachomaanisha unahitaji neno la Mungu kila siku. Mungu aseme na wewe, sawa? Usiende mwenyewe, usiwaze mwenyewe. Mungu anatamani kuwaza pamoja na wewe, anatamani kukushauri. Isaya anasema mshauri wa ajabu. Kwa kuna namna unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha, kwa namna sio kwa kawaida. Lakini utawezaje? Neno. Kula sana neno la Mungu, fikiria neno la Mungu, waza neno la Mungu. Mungu atakapoenda kukusemesha, ukifanya utafanikiwa. Lakini pia Mungu atakutembelea sana kwenye maisha yako. Narudia, Mungu atakutembelea sana kwenye maisha yako. Tuko pamoja?